Kuna chama kimeulizwa swali alafu kimejikanganya kuhusu swala la ushoga, kimepinda pinda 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 na kimetumia jina la kigeni kwamba that is privacy. Sasa mimi naamini kwamba wewe ni profesa, unajua serikali, unajua maadili ya taifa. Hebu kwa niaba ya mgombea wa urais uliweke swala ili kwa
Lakini tuna swali gumu kidogo la ndugu yangu Kamala Lusupa kuhusu ushoga. Ushoga, CCM haina kigugumizi kuhusu ushoga, haina. Katika eneo la kuenzi utamaduni wa taifa na maadili ya taifa, CCM imeweka wazi kwamba katika nchi hii tunatambua nchi hii, pamoja na kwamba serikali haina dini, lakini watu wake wana dini, na wengi wao ama ni Wakristo ama Waislamu. Kweli si kweli? Kwa sababu ya maadili ya Tanzania, kwa sababu za kiutamaduni na kwa sababu taifa hili linamwogopa Mungu, CCM inaendelea kutamka wazi kwamba ushoga hapana. CCM haina kigugumizi katika jambo hili. Ukiona Mwafrika anakuwa na kigugumizi kuhusu ushoga, ujue ameshakula fedha za wazungu. Ukiona mgombea urais anakuwa na kigugumizi kuhusu ushoga, anaanza kuzungumza, oh, ushoga ni haki, haki ya mtu, ujue tayari ameshabeba mzigo kwa wazungu. CCM haijabeba mzigo wote kwa wazungu, na ndiyo maana ipo serious kwamba swala hili ni kinyume na maadili, utamaduni na ni kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. CCM oye! Kwa Bwana Lusupa kwenye jambo hili, CCM na ilani yake na rais wake hawana kigugumizi, msimamo ni ule ule. Sasa watakao nuna wanune, lakini habari ndio hiyo.
Alamba, alamba.
Swala la TASAF na lenyewe lina sura ya bima ya afya. Ilipokuja mwanzo, ilikuja kwa ajili ya makundi fulani maalum yaliyokuwa yanakidhi vigezo fulani vya umaskini. Lakini awamu ya tatu ya TASAF ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais mwaka jana imepanua wigo ili wananchi wengi zaidi waweze kujiunga na mfuko wa TASAF. Miaka 10 au zaidi iliyopita, serikali ilianzisha mfumo wa bima ya afya. Bima ya afya mwanzoni ilianzia kwa watumishi wa umma, baadaye ikasogea wakawa wanapata wananchi kwa sifa fulani fulani. Kwenye ilani ya CCM ya mwaka huu, ukurasa wa 131 unaozungumzia masuala ya afya, tumeahidi kwamba katika miaka 5 ijayo kila mwananchi lazima apate bima ya afya. Hiyo ndiyo suluhu ya matatizo haya ambayo tunayapata duniani kote, kwa sababu hupangi unaugua lini na unauguaje, wala ugonjwa hauji kipindi una hela. Tena ugonjwa una tabia mbaya, wakati ambao huna hela ndio unaugua kipindi hicho hicho.
Ukiwa una hela hata kuugua inakuwa sio rahisi sana, lakini ngoja uishiwe, hapo hapo na ugonjwa unakuja. Kwa hiyo nchi zote duniani zina utaratibu wa kuweka bima ya afya kwa wananchi wake. Bima ya afya inasaidia ukiugua, hata kama una hela unaweza ukatibiwa. Kwa hivyo ilani ya CCM ya mwaka huu katika miaka 5 ijayo imeahidi kwamba swala la afya ni swala la haki kwa kila mwananchi, na kila mwananchi utawekwa utaratibu, kila mwananchi apate bima ya afya. Hapo tutaondokana na tatizo hili ambalo ndugu yetu Hussein amelieleza hapo. Vipi? Kwa bima ya afya kwa watu wote. Mwambie mwenzako, bima ya afya kwa watu wote ndiyo ahadi ya CCM, tutaitekeleza. 7 zinakwenda kwa watu wenye ulemavu. Kwa ndugu yangu mpo, hiyo ni pamoja na wajane na wagane na watu wote wenye mahitaji maalum. CCM oye! Kwamba ni Magufuli huyu ambaye ametuongoza vizuri kupitia maombi na tiba asili akashughulikia korona. Kweli si kweli? Wewe sahau yote, lakini kumbuka Magufuli ameliongoza taifa hili kudhibiti ugonjwa wa korona. Magufuli oye! Hata leo asubuhi kama mmesoma, mmesikiza taarifa za habari mbalimbali, imeelezwa katika nchi mbalimbali ugonjwa wa korona unazidi kupamba moto, lakini sisi kwa sababu Mheshimiwa Rais anaamini kwenye maombi, akaliongoza taifa kwenye maombi, tukatumia tiba asili, korona kwa kiasi kikubwa tumeweza kuidhibiti. Kweli si kweli? Lakini yote hiyo ni kwa sababu ya uthubutu wake. Nyie wana Makurumla ambao wengi wenu mnajishughulisha na biashara ndogo ndogo, ujasiriamali, hivi kama Rais Magufuli angefuata ushauri wa dunia kwamba wote mfungiwe ndani kwa miezi 6 hamna kutoka, tungemudu? Tungeweza? Ingekuwaje sasa? Kwa hiyo hata kama Magufuli bado una ukakasi, kumbuka kwamba huyu ni mwanaume kutoka Tanzania ambaye ameweza kuongoza taifa akashughulikia korona. Magufuli oye! Kwa sababu hiyo tunamwombea kura nyingi sana.
Wanakwenda
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.